Bwana Yesu apewe sifa. Ni siku nyingine ambayo imempendeza Mungu, na leo naomba niongelee kwa habari ya mtu au kiongozi kupoteza sifa au mvuto. Kuna baadhi ya viongozi wengi ambao wanahitaji kuongoza baadhi ya vitu, lakini wanashindwa kujijua kwamba tayari wameshapoteza mvuto mbele za watu na vile vile hawakubaliki na jamii. Kitu cha kwanza, utajijuaje kwamba umepoteza mvuto? Utajikuta unatumia muda mwingi kuipambania nafasi yako na huhitaji kumpa mtu nafasi. Ukimwona wewe ni kiongozi ambaye unaogopa kumpa mtu nafasi, ujue wewe ni kiongozi ambaye tayari kuna baadhi ya vitu umepungukiwa. Mtu ambaye hajapungukiwa anaamini alichonacho kwamba kitafaa kwa majira yote, hata atakapompa mtu nafasi basi atapata kusimama na yeye vile vile. Jichunguze, uko mahali gani? Wewe ni kiongozi wa kampuni, unalinda nafasi yako kwa kutumia fedha. Wewe ni kiongozi wa kanisa, unalinda nafasi yako kwa kuwanyima wengine wasiweze kumtumikia Mungu katika nafasi zao. Ujue tayari umeshapoteza nafasi na umepoteza uwezo wa kuwa kiongozi bora. Mungu akubariki sana, ubarikiwe na baraka za Mungu ziambatane na wewe katika jina la Yesu. Amen.